الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، كما قال عز وجل في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Wazee wangu na ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ameumba umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwe ni umma wenye kuwafaidi watu, umma ambao ni wenye kuwahudumia watu. Amesema Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokewa na Tabrani kutoka kwa Ibn Umar radhiallahu anhu, asema Bwana Mtume, ahabbu nnasa ila Allahi anfa'uhum, watu ambao wanaopendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao wanafaidi wengine. Wa ahabbu al-a'mali ila Allah azza wa jalla sururun tudkhiluhu ala muslim, na matendo mema zaidi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda ni mja kumfurahisha ndugu yake ambaye ni Muislamu. Katika matendo mazuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda zaidi ni mimi na wewe kumpa furaha ala muslim, Muislamu mwingine, au takshifu anhu kurbatan, au kumuondolea dhiki. Ni katika matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda zaidi Muislamu kumuondolea dhiki Muislamu mwenziwe, au taqliya anhu dainan, au kumlipia deni, au tatrudu anhu ju'an, au kumuondolea njaa. Halafu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, wala an amshia ma'a akhi almuslim fi hajatin ahabbu ilayya min a'takifa fil masjid shahran. Bwana Mtume asema, na iwapo mimi nitatembea pamoja na ndugu yangu ili kumkidhia haja yake, kumtatulia shida zake, asema Bwana Mtume, basi tendo hilo la kutembea na ndugu yangu Muislamu kumtatulia haja zake na shida zake ni pendo zaidi kwangu mimi kuliko mimi kukaa itikaf mwezi mzima msikitini. Halafu anaendelea Bwana Mtume kusema, waman kaffa ghadabahu satara Allahu auratahu, na yule ambaye atazuia hasira zake basi Allah subhanahu wa ta'ala atazificha aibu zake. Kisha asema, waman kadhama ghaidhan walau shaa au yudhibahu Allahu mala Allahu qalbahu ridhan yawm alqiyama, na yule ambaye ataweza kuzima hasira zake. Umeudhiwa na una haki wewe ya kulipiza, lakini ukazima wewe hasira zako ingawa una haki wewe, Allah subhanahu wa ta'ala asema Bwana Mtume, mala Allahu qalbuhu ridhan yawm alqiyama, kwamba Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atajaza moyo wako na ridha, kuridhia. Kisha asema, waman shaa maa akhihi almuslim Fi hajatihi hatta yuthbitaha lahu athbata Allahu ta'ala qadamahu yawma tazillu al-aqdam. Na yule ambaye atatoka na ndugu yake, ndugu yake ana haja, ndugu yake ana matatizo, ndugu yake ana shida, akatoka na yeye akamtimizia haja ile, basi Allah subhanahu wa ta'ala yauma alqiyama atadhibiti miguu yake, siku ambayo nyayo za watu zitakuwa zikiteleza siku ya Kiyama. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala atamdhibiti, atampa nguvu yauma alqiyama, siku ambayo watu watakuwa na dhiki siku hiyo. Halafu Bwana Mtume asema inna sua alkhuluqi la yufsidu alamal, hakika tabia mbaya inaharibu vitendo vyema, kama yufsidu alkhallu alasal, kama vile siki inavyoharibu asali. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwalea masahaba wake kwa namna ambayo masahaba walikuwa na hamu, walikuwa na pupa ya kuwasaidia wengine. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwalea masahaba katika tabia hii ya wao kuwasaidia wengine, kiasi ambacho masahaba walikiona kwamba tabia hii ni sawasawa na ibada kubwa kama za swala, zaka na kufunga. Watu walikuwa wakimwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na shida zao na matatizo yao, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamrudishi mtu akienda kwake kutaka msaada. Lakini wakati mwingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akinyamaza, lao amekuja mtu kwake yeye kuja kumwomba msaada, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akinyamaza. Kwa nini? Akitaraji kwamba miongoni mwa sahaba wake atatoka yule ambaye atamtatulia shida yule aliyekuja kumwomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili yule sahaba apate ujra, apate thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna rajula la yasaluni shay'an faamna'ahu, atakuja mtu kwangu mimi wakati mwingine aniombe kitu, faamna'uhu, basi mimi ninyamaze kimya. Kwa nini? Hatta yashfa'u fihi fatujar, hata mmoja wenu, awaambia masahaba, hata mmoja wenu amfanyie shifaa, amsaidie ili aweze kupata ujira. Lengo la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa si kujenga majumba ya mawe, lakini lengo la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kujenga wanaume na wanawake ambao lengo lao ni kujenga dunia yao na akhera yao, na kujenga dunia yao kwa kupitia kujenga dunia ya watu wengine. Kuna msemo wa kizungu unasema kwamba do not judge your success by what you have achieved for yourself, but judge your success but by what you have made others achieve. Usipime kufaulu kwako kwa yale ambayo umejitendea wewe mwenyewe. Do not judge your success by what you have achieved for yourself. Usipime kufaulu kwako kwa yale ambayo umejifanya mwenyewe ukafaulu, but judge your success by what you have made others achieve. Lakini pima kufaulu kwako, pima kufuzu kwako kwa yale ambayo umewajalia wengine waweze kufuzu. Wanasema what you do for yourself will die with you, but what you do for others will die forever, will live forever. Kile ambacho utakijifanyia mwenyewe kitakufa na wewe. What you do for yourself will die with you. Kile ambacho utajifanyia mwenyewe kitakufa na wewe. But what you do for others will live forever. Lakini kile ambacho utawafanyia wengine basi kitaishi maisha. Tukirudi nyuma kwenye tarehe, Tukiangalia tukio la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuletewa wahi mara ya kwanza na Jibril fi ghar Hira katika Jabal Nur, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kutana Jibril akamletea wahi, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Sote twajua kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia hofu, akawa anashuka Jabal Nur mbio, anakimbia kwa nani? Anakimbia kwa Bi Khadija radhiallahu anha. Tuangalie maneno ambayo Bi Khadija alitumia kumliwaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno ya Bi Khadija ambayo alimsifu kwayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya yote ukiangalia yalikuwa yanakita katika muamala, katika mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na watu. Anakuja kwa Bi Khadija, ana hofu na maisha yake. Bi Khadija amwambia, kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada, kalla, haiwezekani, la sivyo wallahi na apa kwa Mwenyezi Mungu, ma yukhzika Allahu abada, Mwenyezi Mungu hawezi kukuangusha, Mwenyezi Mungu hawezi kukufedhehesha, Mwenyezi Mungu hawezi kukudhuru. Kwa nini? Kwa nini Bi Khadija amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kukuangusha wewe ya Muhammad? Na hii anamtajia mambo ambayo kabla hajapewa utume, amwambia innaka latasilu rahima, innaka latasilu rahima, wewe Muhammad kwa hakika unaunga kizazi, wewe Muhammad unavuta jamii iwe pamoja, watahmilu kalla, na unasaidia ambaye ana dhiki, watahsibu almadum, na unampa asiye nacho, watakri dhaifa, na unawakirimu wageni, wayuinu ala nawaibi alhaq, na unawasaidia wale ambao wamepata majanga. Sifa ngapi? Unaunga kizazi, unampa asiye nacho, unasaidia mwenye dhiki, unawakirimu wageni, na pia unawasaidia wale ambao wamepata matatizo. Sifa zote hizi tano zote ni sifa ambazo zinaashiria kuhudumia, kutendea wema watu, na hili ndio kwa lengo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La kustaajabisha ni maneno ambayo aliambiwa Abi Bakr, Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu. Sayyidina Abu Bakr wakati mateso yalipozidi Makka, Makuraish wanawatesa Waislamu, Sayyidina Abu Bakr akaamua kuhama Makka. Wakati anapanga kuhama, akakutana bwana mmoja aitwa Zaid ibn Ad-Daghinna. Zaid akamuuliza Abu Bakr radhiallahu anhu, unaenda wapi? Where are you going? Oh Abu Bakr. Abu Bakr akasema, nina hamu ya kwenda pahala ambapo nitaweza kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa raha bila kuzuiwa kwa mateso, bila kuzuiwa na bila mateso. Zaid ibn Ad-Daghina amwambia Abu Bakar, amwambia fa inna mithlaka, kwa hakika mfano wako wewe Abu Bakar, mtu kama wewe, mtu mwenye sifa zako wewe, o Abu Bakar, amwambia la yakhruju, hatoki mji, wala yukhraju, wala halazimishi kuondoka mji. Mtu kama wewe Abu Bakar haondoki mji. Vipi utaondoka mji ewe Abu Bakar? Na wala halazimishi mtu, hafukuzwi katika mji. Kwa nini? Amwambia anta taksibul mu'dama, amwambia wewe unawapa wale ambao hawana, Vipi mtu wa kheri kama wewe utoke kwenye mji au ulazimishwe kuondoka kwenye mji? Anta taksibu almu'dama wa tasilu arrahim, na pia unaunga kizazi, wa tahmilu alkalla, na pia unawasaidia wenye dhiki, wa tukri dhaifa, na unakirimu wageni, wa yu'inu ala nawaibil haq, na unawasaidia wale ambao wanapata majanga. Haya ndiyo maneno ambayo Bi Khadija alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tofauti ni mpangilio. Bi Khadija alianza na sifa nyingine na Zaid ibn Ad-Daghinna akaanza na sifa nyingine, lakini zote sifa tano ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisifiwa nazo na Bi Khadija ndio sifa ambazo Zaid ibn Ad-Daghinna alimsifu nazo Saidina Abu Bakar, kwamba unawapa sio nacho, unaunga kizazi, unawasaidia wenye dhiki, unawakirimu wageni na unawasaidia wale ambao wamepata majanga au tabu. Sifa tano. Zile sifa wakati Bi Khadija anamsifu Bwana Mtume, ilikuwa Bwana Mtume hajapata utume. Ni sifa za Bwana Mtume kabla hajapata utume, na sahaba wake Saidina Abi Bakr radhiallahu anhu ana sifa hizo hizo. Saidina Umar ibn Khattab, sababu hawa ndio ruwaza wetu, hawa ndio mifano yetu. Saidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, yeye binafsi alikuwa akihudumia wanawake wajane. He used to provide service to widows. Siku moja Talha akamwona Saidina Umar anaingia nyumba fulani, nyumba ya bibi mmoja. Akaingia kule, baada ya muda akatoka. Siku ya pili Talha akaenda kwenye ile nyumba, akaomba ruhusa kuingia katika nyumba ile, akapewa ruhusa. Alipoingia akamkuta katika nyumba ile kuna bibi kizee, bibi mzee tena mlemavu. Akamuuliza, huyu mtu ambaye anakuja katika nyumba hii anakuja kufanya nini? Yule bibi akasema, kwa miaka mingi huyu bwana alikuwa akiniangalia, kwa miaka mingi huyu bwana alikuwa akinichunga, huyu bwana alikuwa ananiletea kile ambacho ninahitaji, na pia alikuwa ananisafishia nyumba yangu na kuondoa uchafu. Talha baada kwamba ameona kwamba amekwenda kumpeleleza Saidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, akajiambia, takilatka ummuka ya Talha, bora mamako akukose wewe Talha. Inaonekana kwamba alikuwa ana fikra tofauti. Bora mamako akukose ewe Talha. Auratu Umar tattabi, je, wewe unapeleleza aibu za Umar? Alifikiri labda kuna aibu, akaenda pale akakuta kwamba Saidina Umar kila jioni anakwenda kumhudumia mwanamke mzee mlemavu. Umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umeumbwa kuwahudumia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na lazima kama sisi Waislamu tuwe na hamu, tujenge tabia za kutaka kuhudumiana, na inshallah nitatoa nukta 4 ambazo zitaweza kutusaidia sisi kujenga tabia ya kutaka kuhudumiana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, tahadu tahabu, peaneni zawadi mutapendana. Na zawadi si lazima iwe ya mali. Zawadi inakuja kwa namna nyingi, kumhudumia, kumsaidia, kumwondolea dhiki ndugu yako pia ni zawadi, na mtazidi kupendana. Huyo ni Mtume, hao ni masahaba. Tuje kwa tabi'in. Tabi' Al-Hasan al-Basri Rahmatullahi alayhi asema qada'u hajati akhi almuslim ahabbu ilayya min itikafi shahraini, mimi kukidhi mahitaji ya ndugu yangu, mimi kumsaidia ndugu yangu, huyu ni tabi Hasan al-Basri asema ni bora zaidi kwangu mimi, kunanifurahisha mimi zaidi kuliko kukaa msikitini itikaf miezi miwili. Ukitaka kheri za Allah subhanahu wa ta'ala tuhudumiane. Ukitaka kheri za Allah subhanahu wa ta'ala tusaidiane, tuondoleane dhiki na balaa na shida, tuliwazaneni, yatakuja mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, wakati ni mgumu, mazingira ni magumu. Hii tabia ya kusaidiana, tabia ya ujamii inapigwa vita siku hizi. Tabia ambayo inapewa kipaumbele ni tabia ya ubinafsi. Ukiangalia hata katika mitandao ya jamii ni tabia ya ubinafsi. Tabia ya ubinafsi ndio yenye kupoteza zaidi kuliko tabia ya ujamii. Je, mimi na wewe tunaweza vipi kujenga katika mioyo yetu tabia na hamu na pupa la kuweza kuwasaidia wengine? Nataja nukta nne. Tukumbuke ya kwamba, nukta ya kwanza, tukumbuke ya kwamba neema za Allah subhanahu wa ta'ala na baraka za Allah subhanahu wa ta'ala ziko kwa wale ambao ni wenye kuwasaidia wengine, na usaidizi wa Allah subhanahu wa ta'ala uko pamoja na wale ambao wenye kuwasaidia wengine, na hii ni kwa kauli ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asema Bwana Mtume, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, fi auni al-abdi, yuko katika kumsaidia mja wake, bora tu ma kana al-abdu fi auni akhihi, mja yule yuko katika kumsaidia ndugu yake. Ukitaka usaidizi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukitaka Allah akuondolee matatizo yako, Allah akupe usaidizi wake, tafuta mwenye dhiki, tafuta mwenye shida, ufanye haraka kumsaidia yule mwenye shida, mwenye dhiki. Katika moyo wako uweke yakini kwamba mimi, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mwenyezi Mungu, usaidizi wa Mwenyezi Mungu uko na wale ambao wanawasaidia wengine, basi shida zangu namwachia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe binafsi, kwa sababu ya kumsaidia ndugu yako, na yeye pia atakuja kusaidia wewe insha Allah. Asema Ibn Abbas akisema, sahibul ma'ruf, mwenye kuwafanyia wengine wema, mtu ambaye tabia yake ni mwenye kufanya wema kwa wengine, la yakau, haanguki. Yule mwenye kutendea wema wengine, kuwasaidia wengine, basi asema Ibn Abbas, la yakau, haanguki. Fa in waqa'a, na akianguka, wajada muttakaa, atapata cha kutegemea. Kauli ya Ibn Abbas. Asema Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ni kwa wale ambao Allah amewapa nafasi, hii ni kwa wale ambao Allah amewapa cheo, hii ni kwa wale ambao Allah amewapa neema. Asema Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, man wallahu Allahu azza wa jalla shay'a min amri almuslimina fahtajaba duna hajatihim wa khallatihim wa faqrihim ihtajaba Allahu anhu duna hajatihi wa khallatihi wa faqrihi. Asema Bwana Mtume, yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa nafasi katika jambo la Waislamu, Allah amemkabidhi jukumu la kusimamia mambo ya Waislamu, iwe ni katika nyumba yako, iwe ni katika taasisi yako, iwe ni katika jumuiya yako, iwe ni katika mtaa wako. Ikiwa Allah amekupa wewe nafasi ya kusimamia jambo la Waislamu kisha ukajificha, usishughulike wewe, usijali mahitaji yao na shida zao na ufukara wao. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ihtajaba Allahu anhu duna hajatihi, basi Allah atamuacha na kupuuza mahitaji yake, wa khallatihi wa faqrihi, na pia ufukara wake. Majukumu, nafasi ambazo wamepewa viongozi, wajue kwamba ni nafasi watakwenda kuulizwa nazo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili ni tujikumbushe kwamba kuwasaidia watu ni moja katika njia ya kuhifadhi neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa neema, basi njia moja kuzihifadhi zile neema zibaki na wewe ni kuwasaidia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi aqwaman yakhtassuhum bin-ni'ma limanafi'i al-ibad wa yuqirruhum fiha ma badhaluha fa idha mana'uha naz'aha minhum fahawwalaha ila ghayrihim. Asema Bwana Mtume, hakika Allah amechagua, inna lillahi aqwam, Mwenyezi Mungu amechagua kundi. Hakuna watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua akawapa neema, lakini neema zile amewapa ili wao wasaidie waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Bwana Mtume, lakini pindi wakizibana neema zile, wazizuie neema zile, wasisitumie neema zile kuwasaidia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Bwana Mtume asema Allah atawapokonya neema zile na awape watu wengine. Kwa hivyo ikiwa Allah amekupa neema, njia ya kuhifadhi neema zile ni wewe kuwanufaisha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tatu, tunaambiwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, kuna watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua makhsus. Watu hawa Allah amewachagua kutoka miongoni mwa umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio funguo za neema. Hawa Allah amewachagua kwamba wao ni funguo za neema. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda Allahi khazainul khairi wa shar, kwa Mwenyezi Mungu kuna hazina za kheri na shari. Mafatihuha rijal, funguo za hazina hiyo, funguo za kheri hizo na funguo za shari hizo ni wanaume, ni watu. Asema fatuba liman ja'alahu Allahu miftahan lilkhair, basi bishara njema kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kuwa ndio ufunguo wa kheri, mighlata lishar, na awe yeye ndio kizuizi cha kuzuia shar. Kuna watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua, hawa watu wao ni watu wa kheri tu, na hawa hawa pia ni watu ambao wanazuia shar. Kwa hivyo Mtume asema awapa bishara njema wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua wakawa ndio mifunguo ya kheri, wakawa ndio vizuizi vya kuzuia shar. Halafu asema wawailun liman ja'alahu Allahu miftaha lishar, na ole wake yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kuwa ni funguo za shar. Kuna watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa neema, na neema zile badala kuzitumia katika kheri, ndio neema ambazo wanatumia kuleta shari katika jamii. Mighlaqan lilkhairi, wakawa ndio vizuizi vya kuzuia kheri kwa umma. Ndugu zangu katika Uislamu, tujenge tabia hii kwamba ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ametupa nafasi, iwe ni nafasi ya mali, Iwe ni nafasi ya cheo, iwe ni nafasi ya busara, iwe ni nafasi ya hikma, iwe ni nafasi ya uzoefu wa kujua jambo, basi tumia hii kwa ajili ya kunufaisha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Utajiri si wa mali peke yake, taban mali inasaidia, lakini mara nyingi unakuta kwamba vyeo, nafasi, kama huna mali una wakati, tumia wakati wako kwa ajili ya kunufaisha umma. Busara, uzoefu, unakuta kwamba vitu hivi mara nyingi vinaleta athari zaidi kuliko athari ambayo inatokana na mali. Naihusia nafsi yangu na pia nyinyi wazee wangu na ndugu zangu kwamba mlango wako unapogongwa, akaja mja wa Allah subhanahu wa ta'ala akakueleza dhiki yake, shukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wewe ni mmoja wa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemwelekeza kwako wewe. Huenda kikawa kitendo hicho ndicho ambacho kitainua daraja yako wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko amali zako zote. Namaliza na maneno ya Fudhail ibn Iyad. Fudhail ibn Iyad asema, je, hamjui kuwa watu kuwahitaji nyinyi ni neema kutoka kwa Allah? Je, hamujui kwa watu kuwahitaji nyinyi ni neema kutoka kwa Allah juu yenu? Basi chukueni hadhari, be careful. Asema Fudhail, basi chukueni hadhari ya kutochoka na kutolalamika. Take care that you do not tire, neither do you complain, kutokamana na mahitaji ya watu, sije neema ikawa nakma, sije neema ikageuka ikawa mateso. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah. Ndugu zangu, umma Muhammad umeumbwa kwa ajili ya walimwengu. Allah asema, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Nyinyi ndio umma bora ambao ulotolewa kwa ajili ya watu, mnaamrisha mema na mnakataza maovu. Katika ubora wetu ni kuwahudumia wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameelekeza kwetu, na insha Allah Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa hapa duniani na kesho akhira. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabati rasulillahi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma alif bayna qulubina wajma' kalimatina wahid saffana wansurna ala man adana. Allahumma inna wala tu'in alayna ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al hazna idha shi'ta sahla faj'al ya rab umurana kullaha sahla. Allahumma ishfi marlana marda al muslimin.
اللهم اشفي مرضانا مرضى المسلمين، اللهم اشفي مرضانا مرضى المسلمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا مرفقا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضة إلا شفيت، ولا ضالا إلا هديت، ولا عيبا إلا سترت، ولا ميتا إلا رحمت، ولا دينا إلا قضيت، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها بالعالمين. اللهم نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقم الصلاة.